Kwa majina naitwa Peter Diboe Wanjiru, founder of Zero Street Child Foundation. Siku ya leo tumekuja hapa kucelebrate the International Day for the Street Child, cause ni siku ya kukumbuka wasee wa street. Na siku ya leo tumekuwa privilege, hatujaifanya International Day of Street Child tukakuwa na guest. At least round hii tunasema Mungu ni mwema, ametujalia tukakuwa na SG hapa. Na cause tumemwalika SG cause ya zile issues zinaendelea through kwa street. Number one, unapata the street family wamekuwa harassed sana, wanapigwa kwa mabase, wanakuwa discrimination ati hawezi patiwa hata kazi mtaani, mambo ya shelter, education. Sisi tunaona tu kila saa government inatenga miradi za kujenga mastadium za mashule, tunaona mpaka wanatenga pesa za kujenga, za kutengeneza mashini za chapati za makanisa, lakini hatujapata kitengo yote ambayo inatengwa ya street family ati wanaweza jengewa shelter mahali hiyo pesa inaweza, kama niyo inapeana kwa makanisa, inaweza jengea hao watoto manze, ikuwe na a lot of impact. Na tumekuwa na uchungu sana because wanapigwa kwa base, mtu anabaki na internal bleeding, tunabaki msia amepass, ni kwenda kuzika. Tuna huzuni sana, tuna wasee wanne hata mpaka sasa hatujazika ambao wamechapiwa kwa hii barabara na pale St. Teresa. Wasee wanadai na imekuwa ni painful sana. Na kuungana kwetu imekuwa ni tujaribu kufanya awareness to implement Article 43 ambayo inasema vizuri sana government iko supposed ku provide the needy and poor families. Sisi tuko category gani? Na hiyo ndio swali kila saa tunajiuliza. Watoto wetu hawana education, watoto wetu hawana shelter, watoto wetu hakuna msi anaangalia mambo ya health. Sasa ukipeleka safara Kenyatta anarudishwa mpaka kuwe na SHA. Tunatoa wapi pesa ya kujaza? That's why siku ya leo tukasema hii lazima tutafute another support. That's why tulienda Jubilee because tuliona at least pia huko tunaweza sikizwa. Street family wameongezeka like 3 times. Reason, slums zilibomolewa. Like hii Mathare almost 100,000 nyumba zilibomolewa. Hao watoto wote ndio wao mnapata kwa street wamekuwa wengi. Hakuna msi anawaangalia. So street family wamekuwa wengi zaidi na bado wanazidi kuzaana. So kubomolewa ilileta a lot of effect kwa street family. Na pia inazidisha watu wengi kukosa education. Na pia inazidisha watu wengi kukosa namna ya kujimudu kwa maisha. Hawana job, hawana pesa za rent. That's why unapata tuna watoto wadogo kwa street. Mtoto wa miezi, mtoto wa mwaka, mtoto wa miaka 2, miaka 5.
Okay. Alete ngoma DJ.
Hiyo ni sawa sawa. Iko sawa kabisa. Iko sawa sawa. Lakini anaweza jaribu aone.
Haya, geuka hivi. Geuka hivi. Haya, unaweka hivi juu. Juu. Kabisa mtu. Haya, ready, ready. Let's go, let's go, let's go. Mikono.
Kwa
Ready,
huko ngabado na kikiwa madam
Anguka nao, twende chini, chini, chini. Haya, sasa wacha tuone ngoma za mheshimiwa. Mlingana leta nyumba moja. Haya, sawa sawa, wasonge kidogo. Tata, wapi? Wapi? Wewe ni Gen Z sasa hivi, eh? Sawa. Amediche. Bado Mediche hajapata ngoma. Haya, twende turudie tena. Haya, Mediche.
Inua mkono alafu cheza na mguu. Piga, piga, piga.
Twende.
Goma nao ni kali utafanya nini kika utake mitusi.
Yako, yako. Wapi nduru ya mheshimiwa? Ngoma kidogo. African Models wako ready? African Models wako ready?
In the meantime, African Models wako. Yes. Unaambiwa the place to be. We celebrate you guys. Sawa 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 sawa.
She on the baseline.
Unaangalia hivyo. Haya, watu watatu wakuje mbio mbio. Wale madansa wangu wakina haya sawa.
Spirit of Marilyn calling me, calling me, balling. She told me she would never.
We are here today to really not to celebrate, but to use the day to bring the awareness. This is not a political thing. We are trying to raise the awareness of Kenyans to the fact that hapa Kenya, when the census were done 2019 or 2019, we had over 46,000 families that were found in the streets. 15,000 of them are in Nairobi. More than 30% of them exist in Nairobi. Now that is before the demolitions. And like they have said, those numbers are likely to have more than doubled after the demolitions. Wamenifahamisha kwamba hii barabara kuanzia hii nyumba mpaka ile ingine, pande zote za barabara, that is their bedroom.
Na hii kiwanja.
Na hii kiwanja, it is their bedroom. Na hakuna mtoto yoyote huchagua kuzaliwa kwa shida ama kwa shida kwa pahali popote pale. Ombi langu leo hapa tu ni moja. Wale walioko serikalini, there is enough money to cater for these people. When people are saying that the watu wanaposema ya kwamba I was being bribed with a billion shillings or I was being offered 10 billion shillings, just imagine yourself what 1 billion shillings would do to all the street families in this country. So there is more money that is required by these families. We need them in schools. Akiingia kwa shule bila masharti yoyote, ule mtoto ataweza kujimudu, atasaidia, atajisaidia. And they only need to be given opportunities. Tumeanguka pabaya. And when you see yourself and you see this person suffering here, you know you are the cause of this suffering. There is no reason why people should be street sleeping hapa kwa barabara. It can be done tomorrow. Na Sakaja, this is not the people you come and harass. These are people you look for and help. You don't send askaris to these people. Don't. Just help them. That is why we have the county government, and it is one of the reasons why devolution was brought, so that you can get nearer, the government can get nearer the people. So to come and see that kind of neglect, it is actually very sad. And our coming here as Jubilee Party is to try and bring the awareness. Even as we seek to look for a government, to form a government, this will be part of our program. We already are in rehabilitation centers, and we will talk more, tuone vile tunaweza saidiana, kwa sababu siasa sio lazima tuende kwa church kesho tuanze kupigania microphone ya church. There are many people who wants to be heard and give them a voice. The church has already its voice. Politicians need to move out of the churches and come and talk to people. Let get these people get heard and we get them in the... Na ukiwauliza wanataka nini, usikae pale ufanye kuja waulize wanataka, wanajua. They know how to get out of their problems. Usije ukafikiria kwamba ile ulisoma mingi ndio itawasaidia. Wao, they have their own solutions here. We are happy to be here today. Tunashukuru, lakini ni vizuri tujue kwamba serikali tuliyoko nayo ama wale wako serikalini hawaonekani nia nzuri. Umesikia wale watoto ambao wamekufa wakizaliwa, na wao pia wale ambao wako kwa shule wanaenda kuwapiga tear gas. Hata saa hii hapa unaweza kuona tu wamekuja na zile bagi zao wanaanza kutupa nini? Tear gas. We don't feed on tear gas. People here are looking for something to eat, nothing else.
Kwa majina naitwa James. Kwa street najulikana kama Sekto. Mi naweza sema hivi, pande yangu mimi niko na jeshi inaitwa Mlango. As in hiyo inakuwaga ni ya street. So mi naweza ongea pande ya social media, nyi wote mkiniona. Wase, government yenyewe inatupuuza, inatutupilia mbali. Like kama nguo unapata ni wasee kadhaa wanatuletea. Food yenyewe inakuwa ni ngumu kupata. Kuna wengine wamemarry huku kwa street, wame have family sawa kwa street. So mi naweza sema hivi, unapata tunaongezeka, population pande yetu inaongezeka. Sawa? Na unapata ule dem akiwa na mtoi kwa tumbo sasa. As in inakuwa ni so struggling kwenda kumtafutia mahali atazalia. Mara inakuwa tunavurutana, yani msukumano mahali, tunawekewa barrier, as in tunachujwa. Sijui kama ni juu kama sisi watu wa citizen ya Kenya ama tunachujwa ni kama watu wengine wa kukam. Sisi mimi naweza semaje, mimi ni boy, mimi ni wa street. Naweza sema yenyewe government kama wanatusikia, jamaa wacheni kututupilia mbali. Pia sisi tunahitaji hiyo miradi bado za wasee venye watu wanapatiana, yani wanapewa mtaani.
Mimi naitwa Jonte, mbezi yangu ni Tosha. Ile kitu naweza sema, unaona street family, hakuna pale tunapigango hesabu. Saa hizi juzi tulipeleka mtu Kenyatta, badala atibiwe hakutibiwa. Tuliambiwa tumtoe, sawa, tumpeleke wapi? Mama Harusi. Mama Harusi watu wamezoea huko kukufia hadi kwa line. Eh? Mbona kweli si masafara, kuna hesabu tunapigiangwa hata. Saa hizi kunanyesha, tunalala na mademu zetu hadi kwa nini kwa mvua tukinyeshewa. Sawa. Saa hizi mi kwanza niko na bibi na ako na mimba. ID yenyewe sina. Nilienda kuchukua ID, kaambiwa nitoe jongo moja 300. Uniambie ni bibi yangu nitaangalia ama ni doza ID nitapata? Eh? Mimi ile kitu naweza sema, mtushikiliangeni walai. Eh? Bado sisi bado ni watu. Chance ikipatikana mnatutoa huku kwa base. Mimi nafikiria saa hizi nipate chance kaa hiyo naweza kaa huku. Eh? Hiyo si life yangu. Ni venye sipatangi hiyo chance. Unaona? Ile kitu naweza sema kwanza UDA huyo Ruto huyo, mimi nilikuwa nakaa hiyo kianda kwetu kulibomolewa, saizi ndio maana nalala hii nje, sijapata bado hadi mtu wa kunisaidia. Mimi ile kitu naweza sema masafa la walai tupige yangu hesabu.
Mimi venye government imekuwa discrimination, imediscriminate a lot of street people. So kuna ile criticism. Alafu pia as much as people wanasema ati the voice of the girl, how many people can vow ati kuna voice to the street women? Where is the voice of the street ladies in the street? Senye wamekuwa harassed, hakuna mwenye anakuja kuwasaidia ama kuwa rescued. As much as you're saying the girls are the futures of tomorrow, why are you not protecting them? As there's 80% of men in the street, but the 20% of the women in the street bado wanaumia. Hadi pia hao ndo wenye wanatuzalia watoto. It's just yesterday, madam mwingine amevunjiwa mtoto wake mkono because of the brutality of the police. Kindly, hata ka government inatusaidia, the voice pia wanawake wenye wako kwa yeah, wako pregnant and everything.
Pregnancy
Those people in the street hawapatangi pads. Those people in the streets, they don't have maternity care. Akizaa mtoto anazalia hapo base. What is your say about it? And then mnasema mnataka kusaidia the girl's voice. Which girl's voice are you saying if there's another woman outside there na anakosa food every day, ako pregnant, and to a very bad scenario, ako even in a HIV positive, yeah.
status.
Hapati madawa, hafuatili, and then you're saying ati girl's voice. Which girl's voice? I'm here to echo that. Kuna wasichana wako kwa street na wanafaa wasaidiwe. They should be given maternity free care. Sahii mtu akizaa lazima ajaze SHA. Does labor wait for SHA?